Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake ambaye alimpata akiwa na Hamisa Mobetto. Sasa jana watu walikuwa wanaongea mambo mengi sana kuhusiana na Diamond, kwa nini anaonyesha ubaguzi kwa watoto wake. Diamond kwa nini amposti mtoto wake ambaye alikuwa ni Dylan, kwa sababu naye pia jana alikuwa anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa akiwa anatimiza miaka 4. Watu wakawa wanatoka asubuhi, hakuna aliyeposti upande wa baba, namaanisha Diamond, shangazi mtu, Esma, mama Dangote, vitu kama vile, watu tofauti akina Koshamte, hatukuona wamemposti kwa sababu najua siku inabadilika kuanzia saa 6 usiku. Kwa hiyo ya usiku wa kuamkia jana hakuna aliyeposti. Na ukiangalia kwa Tiffah waliwahi sana kuposti, watu wakajiuliza kwamba kwa nini hawanafanya hiki kitu, kwa nini watu wakawa wanashambulia kwenye peji za udaku, wakawa na post wasema kwamba hivi na maana ndio kusema kwamba huyu mtoto kweli hamna, kwamba ndo hawamtambui, wanashindwa hata kumposti. Tukamwona Mama Dangote badala ya kumposti mtoto ambaye anasherehekea party ambaye ni Dylan, yeye akamposti mtoto Tiffah. Watu wakasema kwamba Mama Dangote acha roho mbaya, kwa nini unashindwa kumposti mjukuu wako ambaye ni siku yake ya kuzaliwa leo, alafu unamposti mtoto ambaye ameshasherehekea siku yake ya kuzaliwa toka tarehe 6 ulimposti, tena leo tarehe 8 ambayo ni siku ya kuzaliwa kwa mtoto ambao ni wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, lakini wewe unaonyesha isolation, unaonyesha ubaguzi, unatengua, unabagua watoto ambao ni wa mtoto wako. Lakini pia the same Diamond akufanya hicho kitu muda mpaka ukaenda imefika usiku, Diamond bana akasema isiwe case, akaamua kumposti mtoto wake. Na alipomposti kiukweli watu of course wamefurahi sana, wakasema kwamba kumbe Diamond kumbe ulikuwa unatusikilizia sikilizia au maneno ya watu wa Insta wamekuchangamsha ndio kaamua acha nimposti, lakini ulikuwa na mpango wa kumposti kwa wakati huo. Umeona? Yeye Diamond aliona acha nimposti mwanangu kwa sababu ni mtoto wangu. Huenda alikuwa busy. Ndio maana hata sisi pia tulikuwa tunasema kwamba kwa sasa hivi hajamposti, lakini huenda baadaye akaja akamposti. Sababu hata kama angemposti leo bado tu siku inakuwa bado iko kwenye siku za kusherehekea birthday party yake. Kwa hiyo Diamond akasema kwamba sasa ni wakati wa kumposti. Alikuwa busy, huenda alikuwa na mambo mengi anafanya, au alikuwa studio, vitu kama vile, huwezi jua, au alikuwa amelala. Unajua mambo mengi sana, msanii unakuta analala, anakesha studio, akija asubuhi anaamka, anaamua sema ngoja niendelee kulala, kuvuta siku iweze kwenda. Sasa Diamond aliamua kumposti ili kutoa ile watu wanaosema kwamba Diamond anamtenga mtoto huyu, akawa amemposti hiyo picha na kusema kwamba yes, Young Lion was born today. Afu akamtagi pale Dylan D TZ, D Dylan TZ, akasema kwamba akaweka emoji ya love, afu akaweka hii ni taji ile la Prince. Akasema kwamba hashtag Obimo, hashtag Prince, afu akaweka alama ya keki. Baada ya kusema hivyo, naona watu kikweli walifurahia sana, walifarijika sana kwa kitu anachokifanya Diamond kumposti mtoto wake, kwa sababu wanaamini watu kwamba wawili hawa wana ugomvi na Hamisa Mobetto hawapatani. Kwa hiyo hata mtoto yule huwa anakuwa na wasiwasi kwamba huyu mtoto na kwangu mara ni nini, watu jinsi wanavyodai watu. Lakini Diamond mwenyewe ashasema kwamba mtoto ni wa kwake, na Hamisa anathibitisha kwamba alienda kupima DNA mara mbili kuconfirm kama mtoto ni wa kwao. Kwa hiyo ni mtoto ni wa Diamond, sema tu haya maneno ya watu ndio yanakuwa yanasababisha aonekane mtoto kama vile hapendwi na Diamond Platnumz. Baada ya kusema hivyo, naona Baba Levo akaja akaweka alama ya moto, na huyu akasema kwamba hatimaye amemposti jamani, ke nimelalamika sana nipewe tuzo. Kwamba huyu anasema kwamba yeye amelalamika sana, inabidi apewe tuzo kwa sababu yeye ndio alikuwa anapigana ili Diamond aweze kumposti. Basi kwamba tuliokuwa tunaisubiri hii tujuane jamani, kwa waliokuwa wanaisubiri Diamond amposti mtoto wajuane. Naona kikweli likes ni nyingi, like kama 1200, maana wote walikuwa wanasubiri Diamond aweze kumposti huyu mtoto. Wanasema kwamba hatimaye amemposti mpuzi wewe. Wanasema kwamba umechelewa sana kumposti kaka, au sio mwanao, umepigwa na kitu kizito kichwani, ndio maana umeamua tuje ujitutumue na umposti. Unasema kwamba caption haijashiba Sadara, naomba ongeze maneno mengine mazuri zaidi kwa mtoto wako. Unasema kwamba umemposti baada ya kunangwa sana mtandaoni, penda watoto wako sawa, mwambie na mamako aache roho mbaya kwa Hamisa, ampende pia.
Wanasema kwamba huyu mtoto hana nyota kama wale wa South, maana wakipostiwa wa South account inachafuka. Mungu ampe maisha marefu sana. Naona huyu Mtimzali anasema kwamba huyu mtoto hana nyota kama wale watoto wa South Africa, maana wenyewe wakipostiwa akaunti ya Diamond inachafuka. Wanasema kwamba natafuta mwanaume wa kunioa, sifa awe amehitimu kidato cha 4 na angalau awe na ufaulu wa D4 ikiwemo physics na chemistry na awe amechanjwa chanjo ya COVID. Tafuta wanaume kwa namna hiyo kweli. Huyu anasema kwamba naona sasa hivi umeamua sasa kumweka live na kumposti ni vizuri pia. Unaona hapo kwa Baba Levo comments ni nyingi, replies ni nyingi baada ya Baba Levo kuja kuweka emoji ya moto akifurahia mtoto kupostiwa. Akaja kusema kwamba Baba Levo kuzagamuana vipi? Anasema kwamba Baba Levo fundi manyumba, anasema Baba Levo mwambie bosi wako mbona akaunti sio ya mwanae. So Baba Levo na bado kakosea kutag kwa kweli hapa tumepigwa. Anasema kwamba Baba Levo mwambie atag ile account. Sasa hii ni ya nani sasa jamani? Dylan sio account hiyo. Anasema kwamba majumba da, Baba Levo fundi majumba comment niko si nijibu na mimi ni vimbe. Wasema kwamba Baba Levo, kwa hiyo bosi wako Diamond ameamua atagi fake account ya mwanae sio? Wasema kwamba account OG ya mwanzo idukuliwa, hizi nyingine zipo nyingi sana zinazofanana. Wasema kwamba Baba Levo account ya mwanae ni hii hapa inaitwa Dylan DTZ na sio alio edit, kakosea bado baada ya D hakuna A. Okay, nasema kwamba Baba Levo uliogopa ungeposti kabla ya bwana ya Diamond Platnumz angekunukisha. Sasa Baba Levo wewe ni mpuuzi sana, ulipaswa kuposti mapema, unasubiri bosi ya posti na wewe ndo unafanya hivyo. Huo ni uchawa. Kwa maana yake Baba Levo anamwataka kwa sababu hakuposti mwanzoni, alikuwa anaogopa. Unajua sometime kama bosi hajafanya kitu fulani inabidi nawe sometime uvunge kama hujui kinachoendelea. Ukisema wewe ujiweke kimbelembele sometime inaweza kaleta ugomvi, ikaleta matatizo. Kwa hiyo inabidi sometime uheshimu. Sasa kwamba Baba Levo, hebu mshauri Diamond akapime naye huyu mtoto DNA hapa akapigwa, huyu mtoto ni wa Jaguar kutoka Kenya. Wanasema kwamba Baba Levo, chawa gani unakosea, unakosa maneno ya kuandika, we kila posti unaweka tu emoji ya kucheka na moto. Wanasema kwamba nikwambie sasa, kama mtoto akipimwa na baba mmoja tu unaambiwa kwako, hata kama sio wa kwako, labda mwende wawili na kuendelea kumgombea huyo mtoto na ndo atapewa baba yake wa kweli. Nikwambie hivi, hata wewe kusoma hujui, picha nayo huoni kaa. Wanasema kwamba wanabishana, anamshauri kwa, anasema kwamba ukienda kupima hata kama mtoto sio wa kwako, ila mkienda mke na wewe mlalamikaji na mwanamke, lazima mtoto utapewa wewe, lakini labda mkienda wawili, wanaume wawili wote ambao mnalalamika, ndo kidogo anaweza akapewa mhusika. Uona maoni gani? Weka comment yako, sitapita nao, lakini kwa taarifa nyingi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.